Tufungue ukurasa nambari 5 kwenye hii. Tuanze namba 5 kwa ajili ya hichi kipengele ambacho tunaondokea nacho. Tuone ule ufafanuzi wa jamhuri aliposema kwamba jamhuri imesema hivi kwamba mambo ya kuzingatiwa matalai hayazingatiwi. Tuko pamoja eh? Nambari 5 hapo tushaona hiyo. Imeandikwa katikati ikhtilafu al-matali. Si ndio mlango wetu tunaosoma eh? Ikhtilafu al-matali hapo. Tuna kitabu Fiqh Sunna ndio hichi tulichokisoma hapa. Tayari eh? Nimeanzia na hicho kitabu Fiqh Sunna ambayo ni haya maneno ambayo tumeyasoma hapa, tutayakuta hapa, tutayapita kwa haraka sababu hapa tushayasoma. Kwa hiyo kitabu cha kwanza katika masuala haya yanayoonyesha ya kwamba mambo ya matalai hayazingatiwi, kama tunavyoona kitabu Fiqh Sunna, kitabu Fiqh Sunna mujalladi wa kwanza ndio huu tunausoma, tupo eh? Kwa hichi ambacho nilikiangalia mimi kwa wakati huo nikaandika humu, ilikuwa ni ukurasa nambari, yani sahifa yusadi ni sahifa nambari 465. 465 kilikuwa sio hichi, sio kopi hii eh? Hii ni chapa nyingine. Lakini kwa hichi ulicho nacho ndio hapa tuliposoma. Inasema hivi: dhahaba jamhuri ila annahu, wamekwenda jamhuri ulama ya kwamba la ibaratan biikhtilafi almatali'i, hakuna mazingatio jambo la kutofautiana matalai. Kwa hiyo famata raa alhilalu, famata raa alhilal, wakati wote watakapouona alhilala mwezi, ahalu baladi, wakauona watu wa mji, wajaba sauma, itawajibika kufunga ala jamii, juu ya miji yote, bikauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume na amani juu yake aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuuona mwezi na mufungue kwa kuonekanwa mwezi. Akasema wa hadha khitabun ammu, hii ni maelezo ambayo yanawahusu watu wote, lijamii lumma, umma mzima. Kwa hiyo faman raahu minhum, yoyote atakayeuona miongoni mwao, fi ayi makani, pahala popote kauona mwezi, kana dhalika ru'yatun lahum jamia, basi inakuwa wameuona Waislamu wote. Haya maneno tumeyaona hapa kwenye kitabu, tupo eh? Lakini ukitoka hapa kuna kitabu cha pili hapo kinaitwa kitabu Fiqh ala almadhahib al-arba'a. Sawa, mi naomba halafu hii ni kama kukusaidia tu, lakini nitapenda zaidi halafu hii uwe nayo, uende maktaba ukaangalie hivi vitabu ambavyo mimi niliviangalia na nikaviweka humu, kwa sababu haya maswala yanapozungumzwa zungumzwa huzungumzwa kama kwamba hakuna kitu hivi. Kwa hiyo ukitoka Fiqh Sunna kuna kitabu kinaitwa Fiqh ala almadhahib al-arba'a, sahifa yani ukurasa nambari 55. Tunaelewana humo, mnaangalia eh? Ndio wengine hawana maskini. Katika kitabu hicho kuna mlango unaitwa babu idha thabata alhilalu biqitrin min alaqtari, yani mlango ambao unaozungumzia idha thabata alhilal, utakapothibiti mwezi mwindamo, biqitrin min alaqtari, katika nchi fulani miongoni mwa nchi. Hiyo ni heading ya mlango, sawa. Ndani akasema hivi, idha thabata ru'yatul hilal, ikithibiti kuonekanwa kwa mwezi. Idha thabatat ru'yatul hilal, ikithibiti kuonekanwa kwa mwezi, biqitrin min al-aqtari, katika nchi fulani miongoni mwa nchi yoyote ile, basi wajaba sauma ala sairi al-aqtari, itawajibika kufunga ala sairi al-aqtari, kwenye miji mingine iliyobakia yote. Tupo eh? Tena akasema la farqu, hakuna kutofautisha baina alqaribi, kati ya nchi ambayo ipo karibu na pale palipoonekana mwezi, min jihati thubuti, kwa upande wa kuthibiti mwezi haijalishi kwamba ipo karibu au iko mbali, walbaidi, au na kuwa umbali nchi hiyo haitenganishwi. Mujibu idha balaghahum, pale itakapowafikia watu, tariqi, kupitia ya njia ambayo mujibi lisawmi, ikiwafikia habari kwa njia ambayo inawajibisha wafunge, basi watatakiwa kufunga wote. Wala ibratan biikhtilafi almatali, na hakutazingatiwa mambo ya kutofautiana matalai, hayazingatiwi. Biikhtilafi almatali alhilal, hapazingatiwi kutofautiana matalai ya mwezi mutlakan. Tena akasema hiyo ni moja kwa moja hilo jambo, inda thalath min alaimma, kwa upande wa maimamu watatu au huku wametajwa wameashiriwa kwenye fiqh sunna. Tuko pamoja eh? Haya maneno yapatikana kwenye kitabu gani? Fiqhu ala almadhahib alarbaa, sahifa nambari 55. Tuko pamoja eh? Tukiachane na kitabu hicho, kitabu cha tatu kuna kitabu kinaitwa kitabu Sahihi Muslim. Katika Sahihi Muslim kuna Bukhari na Imam Muslim eh? Kwa hiyo katika Sahihi Muslim tena bisharhi Nawawi, ile ilishereheshwa na Imamu Nawawi, maana mshereheshaji ya Muslim wa asili ni Imamu na ingawa wako na wengine. Sasa ile sherehe Muslim ambayo imeshereheshwa na Imamu Nawawi katika sahifa, yani ukurasa nambari 197, qala an-Nawawi, anasema Imamu Nawawi katika hicho kitabu anasema kala baadhi ashabuna, wamesema baadhi ya watu wetu. Watu wetu wapi? Imamu Nawawi rahimahullah, yeye ni mshafi. Anaposema walisema baadhi ya watu wetu, manake baadhi ya watu wa kishafi. Tuko pamoja eh? Sasa kwanza nataka kabla hatujenda tuone kitu kimoja, kwamba huku nyuma tumeona, japo hajafafanua, tutaona ufafanuzi mbele, kwamba kuna maimamu watatu wao wako kitu kimoja. Akasema inda thalathati al-aimma, ndio wale jamhuri waliotajwa, ambao wale wanakusudiwa, tutaona mbele, ni Imam Maliki rahimahullah, Imamu Abu Hanifa rahimahullah na Imamu Ahmad rahimahullah. Kwa hiyo aliyetoka pale ni Imamu Shafi'i rahimahullah. Tupo eh? Sasa hawa mashafi wenyewe ambao wametoka kwenye msimamo wa kwamba wao Imam Shafi ndiyo hakubaliani na suala la kwamba popote unapoonekana watu wote wafunge. Yeye hakubali hilo swala. Maana lazima mimi ninavyopenda watu wawe wa kweli, wazungumze kitu kilichopo. Ikiwa kuna khilafu waizungumze kama vile khilafu, si kwamba kama jambo halina nini khilafu, walizungumze kama vile lilivyo, halafu mwenye akili yake atizame wapi apite. Kwa hiyo Imam Shafi peke yake ndio katoka kwenye msimamo eh? Sasa huyu Mshafi huyu nani huyu? Imamu Nawawi anasema kala baadhu ashabuna, wamesema baadhi ya watu wetu, wanasema ta'ummu ru'ya, kutaenea kule kuonekana mwezi, fi maudhu'in, ukionekanwa katika sehemu moja, kutaenea jamia ahli al-ardhi, kutawaenea watu wa ardhini wote. Tuko pamoja? Hii inaashiria nini? Manake hao mashafi wamekatika nini? Pande moja wanaungana na wale jamhuri. Si tuko pamoja eh? Kwamba wanatumia neno kama Imam Nawawi katumia kwamba ukionekana mwezi katika maudhui pahala fulani, basi inaenea jamiu ahlul ardhi, wanaenea watu wa ardhini. Katumia neno ardhi nzima, kuona kule kutawaenea wote, kwamba wameona watakiwa wafate muono huo. Sawa jamani, hicho ni kitabu gani kilikuwa? Sahihi Muslim eh? Tuende kitabu namba 4, kitabu cha 4, kitabu Al-Fiqh Al-Islamiyya wa Adillatuhu. Kuna kitabu chengine kinaitwa Fiqh Al-Islamiyya wa Adillatuhu. Haya yamepatikana katika sahifa nambari 205 mujalladi wa pili, yani volume ya pili. Kuna mlango unaitwa babu thalithu, mlango wa tatu, ikhtilafil matla'i, wa kutofautiana matalai. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwenye kitabu hichi Sheikh asema hivi ikhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanawavuoni, ala ra'yaini, wamekwenda katika misimamo miwili. Wanawavuoni wametofautiana, wamekwenda kwenye misimamo hiyo miwili katika nini? Fi ujubi saum, katika kuwajibika kufunga watu wote, Wa adami ujubihi, na kutokuwajibika kufunga, ala jamii almuslimina, kwa Waislamu wote, fil mashariki wal magharibi, mashariki na magharibi, fi waktin wahidi, katika wakati mmoja. Kuna tofauti hizo mbili katika kuwajibika watu wote kufunga na kuto kuwajibika watu wote. Yani akasema ikhtilafu hiyo bihasbi alqauli, kwa mujibu wa kusema hivi kwamba biittifaki almatali'i, kwamba watakwenda kwa mujibu wa kuwafikiana, biittifaki almatali, kwa kule kuwafikiana matalai alqamari ya mwezi, au ikhtilafi almatali'i, au kutofautiana nini matalai. Yani kwamba wale waliosema hawawajibiki wote kufunga kwa mwezi ule, wao msimamo wao wamesimamia kwa mujibu wa kuwafikiana matalai na kutofautiana nini matalai ya mwezi. Kwa maana matalai yakiafikiana, wao ndio wawajibisha kufunga kwenye matalai hayo, yakitofautiana maanake wafunge kivyao. Huo msimamo mmoja katika hiyo miwili, tuko pamoja eh? Kwa hiyo anasema fa fi ra'yi al-jamhuri, anakuja kusema sasa katika rai ya wengi jamhuri, tuliona kule jamhuri, Sasa hapa ndio inakuja kuthibitika ile jamhuri iliyosemwa kule. Katika rai ya jamhuri, yujibu sauma, wao wanawajibisha kufunga baina almuslimina, kati ya Waislamu, wala ibratan biikhtilafi almatali'i, na hakuzingatiwi kutofautiana matalai. Jamhuri anasema hivyo. Shekhe anasema wa adhkuru awwala, na nataja hapa kwanza kabisa nitataja ibarati alfuqahai, maneno ya hao wanawavuoni jamhuri wenyewe, fi hadha almaudhui almuhimu, katika maudhui hii muhimu. Yeye anakuja kutaja sasa kauli ya mmoja mmoja katika hao jamhuri. Tusisahau twasoma maelezo kupitia kitabu Fiqh al-Islamia wa Adillatuhu, mujalladi wa pili. Anasema kala alhanafia, wanasema wahanafi wao, wahanafi wanasema ikhtilafu almatali'i, kutofautiana matalai, wa ru'yatul hilali, na kuonekanwa kwa mwezi, naharan, iwe mchana, kabla zawali, kabla jua kutenguka, wa baadahu, na baada ya jua kutenguka. Vipi? Yani ni hivi kwamba labda umeonekanwa mwezi, tuko pamoja, umeonekana mwezi, tumesikia huko umeonekanwa nchi fulani, sisi tumepata habari kwetu jua halijatenguka kabla zawali, tufahamika eh? Au habari tumeipata baada zawali, si kuna napishana, tumekuja kupata kwamba jua lishatenguka, kwamba pahala fulani kumeonekanwa nini mwezi. Shekhe anachokisema nahara, yani mchana umekuja kuonekanwa, Basi anasema ghairu mu'tabar, ilo jambo halizingatiwi kwamba basi mchana ghairu mu'tabar, halizingatiwi ala dhahiri almadhhabi, kwa mujibu wa mwenendo uliokuwa wazi. Wa alaihi, na juu ya msimamo huo wa kwamba hakuzingatiwi hilo, aktharul mashaikhi, mashekhe wengi ndiyo wako kwenye msimamo huo wa kwamba hakuzingatiwi, kwamba labda umeonekanwa huku huku bado umeonekanwa huku mchana, kule sijui usiku, huku jua limeshapinduka hujapinduka. Anasema hilo halizingatiwi, na msimamo huo wa alaihi aktharul mashaikhi ndio msimamo ambao una mashekhe wengi. Watu wakizungumza huwa unazungumzwa kama kwamba hakuna shekhe anaosema hivyo, na kana kwamba hakuna kitabu kisemacho hivyo. Wa alaihi alfatwa, shekhe anasema na msimamo huo ndiyo fatwa hasa ya kutolewa. Kama watu walihitaji kutoa fatwa, basi fatwa nzuri ni hiyo, ni kwamba watu wote hawatakiwi kuzingatia matalai za mwezi sijui nini, wafunge kwa kuonekana mwezi. Wa alaihi alfatwa. Kwa maana hiyo wanasema fayalzimu ahla almashriqi, Wahanafia itawalazimu watu wa mashariki, akina nani? Si mashariki eh? Itawalazimu ahla almashriqi, watu mashariki kufunga bi ru'yati ahlul magharibi, wakiuona mwezi watu wa magharibi. Yani umeonekana magharibi ndio wapi magharibi? Sijui mwajua nyie, kama ndio Marekani ndio magharibi au wapi mwajua nyie.
Ukionekanwa sema magharibi, basi wa mashariki watalazimika kufunga kwa mwezi wa magharibi. Hanafia hao. Asema watafunga vipi? Idha thabatat indahum, pale iki kwa hao wa mashariki, ru'yatu ulaika, uonaji wa hao wa magharibi. Yani mashariki watawajibika kufunga kwa kuona watu wa magharibi pale ikiwa wa mashariki imewathibitikia kwamba wale vipi wameona. Watathibitikiwa vipi kwamba magharibi wameona? Bitariki, kwa njia yoyote ambayo mujibu saum, inayowajibisha kufunga. Kama vipi? Akatoa mfano, ka an yahtamila ithnani shahada, kama vile kupatikana ushahidi watu wawili. Watu wawili huko magharibi wakashuhudia kwamba umeonekana, basi ishathibiti kwao, wakipata habari hiyo wa mashariki wafunge. Tupo pamoja? Au yushhidu ala hukmi alqadhi, au kama hawakupata wao mashahidi wawili, basi pale itakaposhuhudiwa kupitia hukumu ya kadhi ya hiyo nchi. Huko magharibi aliyeuona kauona, kaenda kwa kadhi, si ndio? Kadhi kathibitisha mpaka katangaza, ukasikia kwamba nchi fulani leo wanaanza kufunga kwa sababu mwezi wameuona. Anasema we ufunge wa mashariki, si kadhi kashatangaza huko? Au yo wa huko si kadhi? Kadhi ni wa kwako tu, yaani kadhi wako ndo amuogopa Mungu, mwingine huko hamuogopi Mungu yeye. Tuko pamoja eh? Hukumu alqadhi au yastafidha alkhabara, au pale itakapoenea habari, pengine kadhi hajatangaza, tupo wala wewe hujapata nani kaona, lakini habari ishaenea kila pahala kwamba bwana mwezi ushaonekanwa, basi anasema watu wafunge hao wa mashariki kwa kuona watu gani? Wa magharibi. Kwa nini? Anasema bikhilafi ma akhbara, tofauti sana vile wanavyoeleza watu. Vipi? Anna ahla baldatin kadha, kwamba kuna mji fulani raauhu, waliuona hamjafunga. Anasema lianna hikaya, hiyo ni ngano tu, ni simulizi. Ni tofauti ile kuja kuambiwa kwamba mji fulani uliona Jumaa ngapi uliona mwezi, si ndio? Hiyo inakuwa ni hikaya. Sasa wafanyaje wewe? Kwa mfano bwana wewe leo Jumaa ngapi? Jumanne. Waja bwana, Jumapili watu waliuona mwezi pahala fulani. Sasa wewe ufanyeje? Hiyo ni hikaya. Ni tofauti kuambiwa watu fulani siku fulani waliuona na kuambiwa leo watu weshauona mwezi. Ukiambiwa leo umeonekana, maana yake hapa kuna hitaji utekelezaji. Lakini ukiambiwa siku fulani ulionekanwa, hiyo ni ngano. Hao ni nani? Ni Hanafia eh? Sasa watu wakizungumza, mimi ninachokiona watu mashekhe na maustadhi kubwa, watu waheshimiane tu, kila mmoja aheshimu msimamo wa nani? Wa mwenzake. Lakini mtu asizungumze kama vile kwamba ni hatari kweli kweli kusema mtu bwana hawa wapotevu wakubwa hawasomi. Hebu jamani, kweli anaweza kutokea kwa mfano mtu ambaye kasoma na amefahamu kusoma kweli kweli, tupo akasema kwamba Abu Hanifa rahimahullah au Maliki rahimahullah au Ahmad rahimahullah au Imamu Shafi akasema hajasoma. Kwa sababu kwa mfano we utausagia msimamo huu kwamba waliofuata msimamo huu wa kufungafunga popote ni watu wamepotea, watu sijui vikanzu sijui vinani wahabia. Manake wewe unathubutu kumwita Abu Hanifa wahabia kikanzu? We una sauti ya kumwita Imam Maliki we wahabia kikanzu? Maana ndo msimamo wake huo. Unaweza kusema kwamba hawa hawajui dini, hawana elimu kweli? Na wewe ambaye wafunga popote unapoona mwezi, Ukamkuta yule ambaye afunga lazima kwa maeneo fulani, na wewe ukenda ukadata, hawajasoma, hawana elimu. Huo ni msimamo wa Imam Shafi. Unaweza kumwambia Imam Shafi hajasoma wewe? Fuata ulikoona wewe sahihi, lakini heshimu mwenzako. Usiwe mtukanifu. Watu waweza kukutukana na we na ukawa kama ngedere vile, kwa sababu vitabu kama unavyoona wewe waweza kufungua vitabu, watu waweza kufungua vitabu pia. Tena katika mji wetu huu ni mzuri zaidi wa Zanzibar, maana hata kama huna vitabu kuna maktaba ziko huru kabisa kwenda kuchukua kitabu chochote ukajisomea na ukaandika utakacho. Kwa hiyo unapozungumza masala ya khilafu usizungumze kama kwamba labda watu kwenye vitabu nao hawajui kufunua. Wanajua kufunua. Jambo likiwa la khilafu lizungumze kikhilafi, kwamba watu wajue kwamba kumbe hili jambo lina ikhtilafu za maulamaa, wako wamepita hivi na wamepita hivi, na nani na nani kaenda hivi na nani na nani kaenda hivi, kwa dalili zipi kaenda hivi na huyu kaenda kwa dalili zipi. Waachie wenyewe wachague. Tunaelewana? Kwa hiyo kule kwenye fiqh sunna na kwenye ile fiqh ala madhhabi al-arba'a walizungumza jamhuri. Sasa huyu kwenye fiqh al-islam adillatuhu anataja hao jamhuri. Wa kwanza Hanafia, msimamoni huo. Tuko pamoja eh? Lakini inasema usije ukasahau na kile tulichokisoma kwenye Sahihi Muslim, Sharh Muslim kwa Imamu Nawawi rahimahullah, aliposema kwamba baadhi ya watu wetu wanasema taumu ru'ya jamii ahlul ardhi, kuona kunaonea kwa watu ardhini wote. Kwa hiyo ina maana na hawa mashafiia kundi moja pia laungana hapa. Sasa ikiwa Malikia msimamo mmoja, Hanafia msimamo mmoja, Hanbalia msimamo mmoja, na Shafii amekatika kundi likaja huku, kundi jingine limbakia huku, we umpanda gari ipi katika hizo? Mwanifahamu? We katika hizi gari mbili, hii gari aliyopanda Imamu Abu Hanifa, aliyopanda Imamu Malik, aliyopanda Imamu Ahmad, na mashafi baadhi yao wakapanda humo, na hii nyingine mashafi wankatika wampanda gari yao pamoja na Imam Shafi, we kumpanda gari ipi katika hizo? Tunakwenda qala almalikia, Hanafia ameweza kueleza. Sasa watu wa Maliki wanasemaje na wao? Wao wanasema idha ru'iya alhilalu, ukionekanwa mwezi mwandamo, amma saumu, itaenea funga, saira albiladi, miji yote funga itaenea. Kariban kana, uwe mji huo upo karibu na palipoonekanwa mwezi, au baida, au uwe uko mbali. Tena akasema wao, wala yurai, wala hapaangaliwi fi dhalika, katika jambo la kufunga, masafata alqasri, yale masafa ya kupunguza sala, kwa sababu wengine wamekuja na masala ya kupunguza sala kwamba ukionekanwa mwezi ndani ya masafa ya kupunguza sala, huo ndio wa kwako, ukiwa nje ya masafa hiyo usubiri wa kwako. Hayatizamwi hayo kwenye masuala ya mwezi. Wala itifaki, wala hakuzingatiwi kuwafikiana matalai, wala kutokuwafikiana matalai. Kinachotizama umeonekanwa au kuonekanwa. Kwa maana hiyo basi wanasema fayajibu sauma, itawajibika kufunga, ala kulli manquli ilaihi, kwa kila ambacho kitasimuliwa kwake mtu. Umpata habari gani we? Umepata kwamba umeonekanwa au bado? Innukila thubutu, ikiwa kumesimuliwa kwake kuthibiti kwa mwezi kwamba umeonekana, bishahadati adlaini, kwa ushahidi wa adilifu wawili, au jamaa, au kundi zima limetoa ushahidi, mustafidha, basi natakiwa naye atangaze habari atoe. Hao ni Malikia eh? Nao wanakubaliana kwa maana hakuna jambo la kufunga mbalimbali. Tayari jamani. Wakala alhanabila, na wahambalia nao wanakuja kusema, ndio ile jamhuri yenyewe hiyo. Hanabila wanasemaje? Wanasema wao maneno mafupi tu, idha thabatat ru'yatul hilali, ikithibiti kuonekanwa kwa mwezi, bimakanin, pahala popote, qariban kana, iwe ni karibu Au baida, au iwe mbali, lazima nnasa kullahum saum, basi watalazimika watu wote kufunga. Lazima nnasa kullahum sauma, watalazimika watu wote kufunga. Wakamalizia kusema wa hukumu man lam yarahu, na hukumu ya yule ambaye hajauona mwezi, hukumu man raahu, ni hukumu ya aliyeuona mwezi. Tumepapata hapo? Hukumu ya ambaye hajauona mwezi, hukumu yake ni hukumu ya yule aliyeuona. Kwani aliyeuona hukumu yake ni nini? Sikufunga. Kwa na aliyekuwa hajauona na yeye madhali habari kapata, hukumu yake ni kufunga. Hawa manani Mahanabila, eh? Kitabu usisahau, wanasema nini? Kusubscribe, eh? Usisahau kusubscribe, eh? Usisahau kwamba haya maneno tumeyasoma kwenye kitabu gani? Fiqhul Islamia wa Adillatuhu, mujalladi wa pili, kwenye mlango wa 3, ikhtilaf al-mata.